Good afternoon, good evening, and good night to those who are experiencing night at this particular time. Guys, another good time yenye Mungu ameweza kunipatia. Niliweza kuitwa na my immediate boss ndio tukaweze kwenda kuzungumzia mambo fulani ya kuhusu hii issue ambayo tuko nayo ya Madam Regina. Yeah, so actually it is only me, my team na my immediate boss ndio wanajua mahali ambapo Regina yuko, na the reason why ni sisi ndio tunajua, we want to get some information from her, which is I'm sorry, it's sounding a little bit not easy. So Senior Sergeant ali-inject madam na antisynaptic drug yenye inasimamisha the nerves. So hiyo kitu imeniletea shida kidogo, lakini niliongea na my immediate boss na akasema kwamba hata kama tusifanye kitu yenye inaweza raise alarm kabla tujapata the information ambayo tunataka. So I also understood na nikaelewa, but ameniambia there is a madam who is going to be brought to us, yule ambaye ataweza kudeal na yeye umejua wakati ambapo madam atakuwa molested na another gender. Guys, I'm sorry, nimezunguka nimezunguka. Because I'm yawning that much, I'm even sleepy, sijalala. Ni huku na kule, kukula pia si rahisi kwangu. Ninazunguka sana, but what I know, the Lord is faithful. The Lord is kind, na ninajua kwamba hii vita tunaenda kushinda. So the boss gave me a warning, but haku nini mabaya kwa sababu ameniambia if I could have done that in the police station na ijulikane ya kwamba madam aliziraia police station na alikuwa injected na that kind of drug, mimi saa hii ningekuwa ndani, huyo ofisa pia angekuwa ndani. My people, I'm a little bit tired. Hii kazi inachosha na it's not easy. So there are some of the things, yes, we cannot speak out here now. So what the boss told me, aliniambia kwamba I'm not coming out of this case mpaka tupate the top. I tried pleading to, hey, what should I do? Sini update hii kitu baadaye because how I feel, I don't feel okay, my people. Ni kama hata nataka kugonjeka kwa sababu, but ishindwe katika jina la Yesu. Hii kesi imenikula akili, hii kesi imenikula kichwa, yani imenichukua everything. Hii ni kesi ambapo najua hata kama ningekuwa na familia wangeshaenda, because unalala unafikiria kesi, mpaka mimi naota na makesi. But I thank God that victory is on our side. There are so many issues that are there.
Even Officer Stupid called me yesterday. We talked, but it never ended well. Na ndio fan moja akaniandikia kwamba ni pull out a certain video. So kwenda kuangalia ndio na realize ya kwamba Madam is saying that mimi nitauawa hata na Stupid. So I don't know why alisema hivyo. But depending on the things nilipata kwa bag ya huyo madam, I cannot blame my brother Stupid for anything. That woman is a witch, my guys. That woman is a dangerous woman, my people. So we talked to the boss. I tried pleading on behalf of my able senior officer. Oh, ni officer, my officer, officer, yeah. My able senior officer, na akasema the only thing atafanya ni ya kwamba huyo ofisa asiwahi karibia Madam Regina tena, na akimkaribia aende akiwa na mtu, because huyo is excessive. Na sheria ya Kenya, by the way, kama hata tunatamani kufanya mambo mengine hatuwezi tukafanya, kwa sababu I wish ingekuwa ni zile movies zenye naonanga watu wakiwa tortured. I wish tungeiturn ikiwe hivyo na tutorture huyu mtu na tuue, tuingize mpaka kwa hizo vitu zinaingizwa. Na kumbe if you do that thinking that inafanyongwa hivyo utafungwa. Hii si movie, mawapendwa. So a lady, an interrogative officer who is a woman, is going to be sent to me either today or tomorrow, ili ya kwamba akaweze kuinvestigate na kutaka kujua mengi kuhusiana na huyu mama. Juu mama ako na spirit ingine very strong. Mama ambaye ako na maumivu lakini anaongea kama parrot. So my people, it is not easy with me. By the way, I successfully went to my spiritual dad na nikampa sadaka ambayo mlitoa, nikampa sadaka ambayo ilipatikana, nikampelekea, tukaomba pamoja naye, then baadaye nikatoka kwenda kumwona Apostle Joshua, lakini hatukuonana kwa sababu he was very busy. Alikuwa na watu wengi sana kanisani ambao alikuwa anawahudumia. Hapo ndio niliona venye shetani anatesa watu, kumbe these things are real. Unapata mtu anajivuruta, anatoa vitu kwa mwili, anatoa nyoka kwa mwili, anatoa sijui nini kwa mwili. Ndio nikajua kumbe hizi vitu zinakuanga ukweli, sio stage managed. Very strange people wenye hata huyo pastor hakuwa anawajua. But I was in the service, hata nilisalimia watu wale ambao labda walikuwa kwa channel yake mliniona, but hatukuweza kuonana kuongea kwa sababu alikuwa busy sana juu alianza deliverance sijui saa 7 na akamaliza saa 11, na mimi pia nilikuwa naenda mbali, so ilibidi ni make an appointment nirudi kuweza kumuona. So my people, you just bear with me, just bear with me. Najua ya kwamba saa hii, by the way, my spirit is very low. So my people, you just bear with me. I know right now I'm under a little bit of duress, but things are going to work very well. Na kwa sababu sasa nimepewa another Mandate ya kwamba we must reach the boss. Na the good thing is that this thing I'm doing with the consent. Wakati ambapo the boss aliniambia ya kwamba we retain this woman in that private place, ndio tukaendelea kumhoji hoji. By the way, he's just in a store somewhere, of which I cannot say which store. So my guys, I know many are complaining about my character of being humble and forgiving, na ati niko na huruma nyingi. Si huruma, ni mimi, ni sheria tu inanikaba. I told you that I have a little knowledge of law, and that is why unapata kwamba I am this kind of reserved kidogo. But that woman, mimi kila ambacho senior sergeant alimfanyia mimi, I was not amused. That was to happen because I know the woman is very arrogant. Lakini haifai ifanyike kwa kamera, ama ikifanyika ifanyike kisheria. But pia huyu kama hata tupatie information, mimi afinywe tu na wale ambao watafeel wako sawa kumfinya, because sasa tutafanyaje, my people? What will we do? What will we do as a people? So my guys, this is the phone I got from this lady's handbag. Now I want to surprise you. I want to surprise you na kitu kimoja. Kitu tu kimoja kilinifurahisha kwenye hii simu ni kwamba there was a chat here, although iko kwa draft. Sasa sijui ilikuwa inatumiwa nani. Iko kwa drafts. I wish ningejua ilikuwa inatumiwa nani. Yaani mimi niliachana na maneno ya huyu dem na wewe bado unamtafuta atukiambia vile nilijua Joy. Hizo I don't know. Anyway, sijui kama ni bwanake alikuwa anamtumia ama ni one of the boyfriends. Alafu ingine, then my people, to surprise you that hii simu haina contact hata moja. Hii simu haina contact hata moja. So this woman, I don't know how she's been living. Hii simu haina contact hata moja. Sasa sijui contact zake ameandika kwa kitabu ama amezisave wapi, ama yeye mtu yenye anataka kupigia tu ni anaenda penye anajua contact zake ziko na ana nini, na hata dialed calls hakuna. Sasa mimi nashindwa huyu ni mtu wa aina gani? Mimi hata sana nashindwa huyu ni mtu wa aina gani. Hii ndio simu nilipata kwa handbag yake, na nikapata mask ya nyeusi, na yeye ni nyeusi kama mimi.
Hata mi huvaa mask, hapo sitaongelelea sana juu itakuwa nini. Then wapendwa, nikapata hii. Hii mi nimeishika, haiwezi nidhuru kwa sababu niko na Yesu Kristo, jemedari wa vita. So mtu akiona vitu kama hii, kitu kama hii, kama poda hivi, so itabidi hii tupeleke kwa forensics iende iangaliwe. Sijui kama mnaiona, tuangalie ni kazi gani inafanya. Labda hii ni ile ukipuliziwa unaisha hewa. Then another thing that we also found, ambayo nilipata, labda hii ndiyo analua nayo watoto, alafu anawakamata, anawaumiza ama nini. Hizi sweet zote, mwenye ako hapo kwa comment section unaweza sema nikurushie zingine. Niko hapa na sweets leo. Niko na sweets hapa, alikuwa nazo kwa bag. So hizi I think zinakuanga ni zile anatumia kwanza tajiri pop. Anaita mtoto, tafadhali kuja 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 nikupatie sweet. Ana nini? My people, mimi hebu wacha ni lambe moja ama itaniumiza. Wacha ni lambe moja wapendwa, kwa sababu tumepa sasa hii inafunguliwa na wapi? So hizi ndizo sweets ambazo bado iko sealed, ndio maana nalamba watu wangu, sione ya kwamba siko careful vile. Yeah. So hizi ndizo vitu nimepata kwa bag yake. Oh, na kitu ingine nilikuwa nasahau, na kiberiti. So huyu mama kumbe wakati ambapo anasema anavuta bangi, anavuta ukweli. So those are the things that we found in that woman's handbag and the gun, obvious gun tayari siwezi kuwa na hapa, tayari ishachukuliwa. Na iko na wakubwa wetu. Sijai lamba switi lakini ni sawa. So my people, nyinyi endeleeni tu kuniombea, kutuombea, na pia ninaomba hapo kama kuna tu mtu yeyote ambaye ana uwezo na kwamba anaweza nilipia ama anaweza nipa kitu kidogo ya kulipa Officer Stupid the 127,000 ambaye anataka kuniulia, because I'm worried. Kama madam alisema ati Officer Stupid ndiye ataniua, so it means kuna zile vitu ambazo anazojua. Na by the way, I'm not safe kwa sababu Officer Stupid na ananijua in and out, anajua penye napatikana. Although tuliweza kupigiana simu na haikuwa mzuri, haikutokea mzuri. So my guys, kama kuna mtu yeyote hapo anaweza sema kwamba Officer Deno, I feel you, I feel how you are, what you are undergoing, unaweza chukua hii at least upunguze nayo hiyo gharama ambayo uko nacho. I will really appreciate, my guys. I will really thank you, my people, because hii kazi si rahisi. Kurekebisha ama kunyoosha chuma ambayo tayari imekunjika sio rahisi. You'll use a lot of energy. Now these are kind of the energies. So after watching this, I will know whether if kuna watu ambao wanasema kwamba they want to be of support to help me pay this debt ya 127 ya yenye Officer Stupid ana claim ya kwamba alikuwa anaweka mafuta na gari yake pia ilikuwa inakuwa hired na ilipwe. Lakini hizo sizo vitu ambazo tulisema na yeye wakati tulikuwa tunaanza. He was willingly giving them. But I accept and I agree ni kwa sababu yes, ilikuwa ni ukweli, although there are some powers that are also controlling this man. So that is what is there. Nimemaliza na boss vizuri.
Na anajua ya kwamba Madam Regina, na hii kitu iko testless aje, anajua ya kwamba Madam Regina ako kwa one of the stores ambazo sisi ndio tunajua, na we need information, a serious information. Na what I thank God ya kwamba boss is in my support, penye Regina yuko is in my support. Na that's why hata wakati Regina ame faint, boss mwenyewe ndiye alituma daktari mpaka hapo kwa store akafanyiwa first aid. Na sahii amerecover, ako sawa, but what we really need is the information ambayo ako nayo. That is all. That is what we need. Tukishapata hivyo, najua kwamba everything is going to be all right. So my people, continue subscribing, liking, supporting, and also encouraging us, because this work isn't easy. Na najua kwamba Mungu wa baraka anaenda kutubariki sisi sote. Mbarikiwe sana mpaka wakati mwingine napowaelezea tena mambo mengine. Although that new madam is coming, so wakati ambapo nitakuwa na yeye na interview nitawaelezea, nitawaambia, tutaona jinsi ambavyo tutafanya. Simbarikiwe sana.